Yes, bana, hii ni exclusive interview na my big brother mwamba ambaye amepata maarufu kupitia kazi ambayo anaifanya, si mwingine ni The Lion Ink Tattoo, jamaa ambaye kiukweli kazi zake ndizo ambazo zinajieleza, na hivi karibuni nadhani nimekutana na tattoo ya mchezaji mpira kutokea klabu ya Simba Kibabage, mgongoni akiwa amemchora mnyama Simba, lakini pia pale chini kuna art fulani hivi imefanyika, yani kuna vitu ambavyo vimefanyika kiukweli mimi ilinipendeza sana, nikasema acha nimtafute my brother tuzungumze mawili matatu kuhusiana na ile tattoo. My brother, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Kwa
Kitambo niki Kabisa mwanangu.
mambo yanaenda. Nafurahi, naona ofisi inazidi kupendeza kila nikija hapa, naona art sanaa unaionyesha kupitia ofisi yako.
Sure it is. Na nafanya ninachokipenda. Yeah.
Unafanya unachokipenda. Umeshafanikiwa kwa asilimia ngapi? Naamini ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu, ulikuwa unatamani kufika hapa hapa au na zaidi.
Kwenye upande wa kufanikiwa sasa, mafanikio yapo aina nyingi tofauti tofauti. Sasa sijajua unataka nikwambie nimefanikiwa kwa namna gani.
Nataka in general, kwa sababu naamini wakati unaanza ulikuwa unatamani kufika sehemu fulani, hiyo sehemu umefika.
Sehemu ninayotamani kufika bado sijafika, ila nilipofika nasema alhamdulillah, sababu mafanikio makubwa ambayo kwa upande wangu mimi naweza nika appreciate makubwa, hata even kuinteract mimi na wewe, umeelewa? Au ni mafanikio makubwa sana, ni kitu ambacho maybe nilishia kukiwish miaka ya nyuma, lakini sasa hivi boom.
Unaweza kaona jamaa haja struggle kabisa, yani jamaa ni star maarufu, anajulikana, kazi zake kubwa, hajui ni challenges ngapi ama changamoto gani ngapi umekutana nazo huko nyuma. Share na mimi moja tu kubwa ambayo ushakutana nayo, changamoto kubwa ambayo ilifika stage ikataka kukatisha tamaa, lakini ukai overcome, leo tuko hapa.
Kumaliza shule na kuingia kwenye tattoo, hata ungekuwa mzazi usinge kibariki kwa haraka haraka kwa kipindi hiko. Hiyo ndio changamoto ambayo kwangu mimi naweza nikasema kwangu ilikuwa kama ni changamoto, lakini tuli overcome, sasa hivi we are strong. Yeah.
Umemaliza shule tunalikuwa ni kida
Sure, bachelor Ya business administration.
bachelor. Wazee wanakuona umedondokea kwenye tattoo.
Tattoo.
Ni business yenyewe hii.
Iliwachanganya bro business is sababu mimi si nimeifanya, unaiona kwa sasa hivi. Imagine hujakiona iko kitu picha ni hujaiona uhalisia wa iko kitu, hapo nakuja kukuelezea bwana, nina business proposal ya hiki kitu nataka nikifanye hiki. Sasa dogo anaenda kudata nini? Yeah, hiyo ni changamoto kwangu mimi, ila hivi vingine nilipokutana navyo kipindi ambacho naendelea sikuvichukulia kama changamoto, nilichukulia kama opportunity za kunifanya niwe better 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 kama nilipo asilimia nilizofikia siku ya leo. Yeah.
Nimeona kwenye mitandao watu wengi sana wakikupongeza kupitia tattoo ambayo umemchora mchezaji wa klabu ya Simba Kibabage. Nilipotazama mara ya kwanza kidogo ilinishtua, nikajiuliza pia ile tattoo ilichukua muda gani na connection maybe The Lion aliipata wapi ya kumchora Kibabage. Kibabage ndio alimtafuta The Lion ama ilikuwaje? Tuanzie hapa, ile ilikuwaje mpaka Kibabage akafika kwenye ofisi zako ama ukamfuata huko alipokuwa na ukamchora ile tattoo?
Kitu ambacho watu wengi wanaona kama miracle, wanaona kama miujiza Kibabage kukutana na Lion, lakini Kibabage ni mtu ambaye part of my family, ni mtu ambaye mimi nafahamiana na Kibabage hata kabla hajasainiwa Yanga. Umeelewa? Kibabage ana tattoo nyingi sana, achana na hiyo tattoo ya Simba. Na pia Kibabage ana tattoo ya Simba mkononi toka akiwa anacheza Yanga.
Okay.
Kitu ambacho watu hamkijui. Hamkumfuatilia kwa sababu by the time mko mnasema hawezi kujitutumua. No, sio kujitutumua, kuonyesha uwezo wake. Yeah. Kwa hiyo kwenye upande wa hii tattoo sasa hivi ilikuwa kwetu sisi ni rahisi sana kwa sababu sisi tulishakuwa na chemistry toka kipindi cha nyuma, yani tulisha interact mara nyingi sana, tushafanya kazi nyingi sana.
Ilikuwaje ama wazo lilikuwaje mpaka akasema The Lion nataka unichore tattoo, kwa sababu tattoo aliyochora ni kubwa sana hasa kwa mgongoni?
Ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu. Siku moja nitafanya. Siku moja nitafanya. Lakini siku moja ni lini? Siku ambayo tulikuwa hatuijui kwamba siku kama ingekuwepo ile siku. Kwa hiyo ilikuwepo ni hivyo. Ni kitu ambacho tumeshakiongelea. Tunajaribu kukidesign, tuna figure out, mwisho wa siku sasa tukiache kwanza, tukipe muda. Nikitulia tutafanya, nikitulia tutafanya. Mwisho wa siku tulipopata huo muda sahihi, Kibabage akapata ile tattoo. Yeah.
Nadhani muda ambao alikuwa bado yuko Yanga ulikuwa kwa muda sahihi wa kuchora ile tattoo.
Kwake ulikuwa ni muda sahihi, lakini alikuwa occupied, yani alikuwa na vitu vingi sana, yani alikuwa Hajapata ule muda yani sababu ile ni kazi kubwa. Obviously itachukua muda mrefu kidogo kufanya. Na yeye mwenyewe alizani, ali expect ile tattoo tungeweza kuchukua more than one day, yani matarajio yake. Ila kwa sababu mimi ni professional, nipo kwenye game muda mrefu, nina experience ya kutosha, nilisimplify ule muda mrefu ambao wa Kibabage kuuchukua. Yeah.
Tattoo ilichukua muda gani?
Ile tattoo ilichukua masaa 6 au 7 kama sijakosea.
Yaani Simba, yani picha nzima ile ya Simba kwenye mgongoni mwake ilitumia masaa 6
Au 7 kama sijakosea. Maana kumbuka 3.5 upande mmoja, 3.5 upande wa pili, au 2.5, so kitu kama hivyo, 6 au 7 kama sijakosea. Yeah.
Mara nyingi mimi waga naamini tattoo ama wachora tattoo ama wachoraji wenyewe tattoo waga wanachora tattoo zikiwa zina maana. Kuna mtu, kuna story amepitia ama changamoto ambayo kutana nayo ama kuna kitu alifurahia maishani akaona achore. Kibabage alishare na nini wewe wakati unamchora tattoo ama alikwambia ilikuwa ina maana gani?
Unajua sio Kibabage tu, hata wewe ukiangalia tu tattoo ya Simba kuna kitu kinakujia kichwani mwako. Umeelewa? Kwa upande wa Kibabage mimi sikuweza kumjaji sana upande wa Simba sababu sifa za Simba watu wote tunazijua. Umeelewa? Kwa hiyo haraka haraka tu ubongo wangu ukatransfer ukapeleka kwenye AI ya kichwa changu, nikajua kabisa ukamaanisha nini. Sasa nitakachokitoa mimi sio cha Kibabage, nitakuwa nadanganya. Sasa kwa nini wadanganye jamii kitu ambacho ninachokifikiria mimi na sio kitu anachokifikiria Kibabage? Itakuwa sio kweli. Ila chukua image ya Simba upande wako wewe, wewe unafikiria Simba anamaanisha nini? Afu mvalishe na uhusika wa Kibabage aliokuwa nao sasa hivi.
Kuna namna labda Kibabage amechora ile tattoo kwa sababu ipo kwenye klabu ya Simba?
Hapana. Nimekwambia before, Kibabage ana tattoo ya Simba mkononi na akiwa anachezea Young Africa. Umeelewa? Kwa hiyo ni ndogo tu, haikuweza kuonekana hivyo kwa sababu ilikuwa na contain a lot of details. Umeelewa? Sasa it means that Kibabage ni mtu ambaye anampenda mnyama Simba toka akiwa anacheza Yanga au kabla hata hajacheza Yanga, yani kabla nini, kitu ambacho kwenye mindset yake kilikuwa kina rodi tu kuhusu mnyama Simba. So mnyama Simba sijamaanisha Simba Sports Club, bwana, maanisha
Kibabage alikuwa anampenda mnyama Simba tangu yupo Yanga.
Even inawezekana kabla hata hajawa Yanga. Umeelewa? Kwa sababu sisi motto wetu tunasema if you can dream it we can ink it. Umeelewa? Inawezekana alishaota toka akiwa hata yuko mdogo, siku moja mimi nitachora tattoo ya Simba. In any situation, in any environment. Kwa hata kama angeendelea kucheza Yanga hadi sasa hivi, tattoo ya Simba angechora tu mgongoni. Ni kitu ambacho anakipenda.
Reaction yake ilikuwaje mara baada ya kutazama sasa mchoro kamili wa Simba kwenye mgongo wake?
Sio Kibabage tu. Watu wote tuliokuwa pale kwanza tukuamini kama moja tumeweza kutoboa ile tattoo kwa muda mfupi. Umeelewa? Yeye mwenyewe hakuamini kama kweli tumeweza kuimaliza ndani ya huo muda. Umeelewa? Ni kitu fulani ambacho tusema sio poa. Kila mtu alitoa positive feedback. Ali appreciate kitu kilichofanyika pale. Yeah.
Umeona mashabiki wa Yanga kidesign kama walikuwa wanaiponda piko na nini anajitutumua.
Ni wao wamesema, mimi nina haja ya kuwapinga. Lakini kama video iliyo trend ni video ambayo Kibabage tayari ameshamaliza kuchora tattoo. Umeelewa? Video iliyo trend ni video ambayo Kibabage tayari tattoo iko done. Lakini kwenye page yangu mimi ukiingia utakuta process zote, wakati iko nusu tunaendelea kuichora, utaiona kabisa ile kwamba Lion Ink Tattoo nimeumiza kichwa pale, nimekaa na utulivu, concentration 100%. Umeelewa? Mwisho siku hadi imetoka vile. Kwa hiyo kama mtu anahisi ni piko, no comment. But that is a real tattoo, tattoo ambayo anaishi nayo forever. Kama akihitaji kuifuta pia anaweza kaifuta, kwa sababu siku hizi tattoo zote zinafutika. Yeah.
Unasema hata waliokuwa nao pale reaction yao ilikuwa hawakuamini kile ambacho kimetokea. Ni wakina nani hao?
Sasa unataka tuanze kuingiza watu ndugu yangu.
No, walikuwa ni wachezaji labda.
Hey, wachezaji hata kama sio wachezaji maybe wa Simba, lakini unajua community, yani kwamba community yake Kibabage obvious itakuwa community ya wachezaji. Kibabage atakaa na mimi tuanze, nitamshauri nini? Kupiga zile crosses zake zile. Mimi nitamshauri tu ni kuchafue mwili. Kwa hiyo lazima akae na watu ambao wanaendana na career yake. Obvious unakuta hata kama wanachezea Uarabuni huko wanachezea wapi, lakini ni wachezaji. Yeah.
Sawa, kabla sijatoka hapo, Kwako wewe mchoraji ama mtu ambaye umeichora ile tattoo, naamini kuna picha yako kichwani pia ulikuwa unayo, kwa sababu nilivyoangalia tattoo nikatazama kwa chini kuna kama wanyama wengine twiga, kama nitakuwa nakosea utanirekebisha. Yes, unaweza kutuonyesha pia. Nataka utuambie ilikuwa ina maana gani, nini ambacho wewe sasa, sio yeye, wewe ile tattoo ilikuwa ina maana gani hasa kwako wewe mchoraji, lakini pia na ile picha kwa ujumla ilikuwa inaleta tafsiri gani?
Hii kwanza tattoo yenyewe chini iko hivi. Hii ni sketching. Sketching yana tattoo before tulichora tu mgongo wa Kibabage, unaona? Anapiga picha tukaonyeshana kwamba idea ya kwanza kwa mimi nilisuggest hii hapa. Nikamwambia bwana, unaonaje tukaeka kwamba warrior fulani hivi, yani jitu fulani ambayo shujaa mpiganaji, yani mpiganaji, yani ile wewe si mpiganaji, unapambania bwana namba yako, unapambania timu yako, umeelewa? Au unapambania maisha yako. Kwa mimi nikampa hii idea, lakini tulifinalize sababu iko sio kitu cha kushauriana peke yako, tukaja tukashauriana hivi, ambayo ile tattoo kwa chini ni bush forest ambayo ina twiga ambayo imeleta kitu fulani kwamba nature for Africa, si unajua, umeelewa? Kwa ndio mwisho wa siku, baada ya hapo tukachukua hapa tukafanya mgongoni mwa Kibabage.
At the first ulitaka tattoo
Ai, ni mimi ndo nilisuggest hiyo.
Kama
Mimi sasa, mimi kama mimi ningechora hivi sababu
hii ilikuwa na tafsiri gani kwa
mimi unamwona huyu ni warrior. Huyu, wale mashujaa wale wa vita wa zamani zamani. Sorry, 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 sorry. Umeona? Kwa hiyo kwangu mimi nilichukulia kwamba ni mtu ambaye huyu ni mpambanaji ambaye alikuwa anapambania mataifa yao, maybe ya wale ma warriors, wewe unanielewa. Kwa hiyo Simba, unamjua Simba mfalme. Kwangu mimi kwamba nilichukulia kimaana yangu mimi, lakini sasa ni yeye ana maana yake. Tukaja tukadondokea kwenye hii hapa.
Hii alitafsiri vipi?
Tafsiri yake anayo mwenyewe. Naomba siku ukipata muda mkamate Kibabage, naomba hebu Kibabage, tunaomba tutafsirie hii tattoo yako. Nikitoa, nikishakwambia nikitoa maana ya hii tattoo mimi ni mimi ndo nimetoa maana ya hii tattoo na sio Kibabage.
Au kwa mimi kwa maana yangu haraka haraka ni kwamba huyu Simba ndo king of the jungle na hawa ndo wale ambao wako chini, labda tuseme
Absolutely, that is your meaning.
Tukija hata kwenye utimtimu ni kwamba Simba ndo anakimbiza, alafu hizi ndo zile timu ndogo ndogo.
Inawezekana.
Namaanisha hivyo.
Inawezekana hiyo ni maana yako kwako wewe. Unaona sasa kila mtu anavyo define maana ya hii tattoo. Umeona umetoa maana ngapi? Mbili tofauti hadi hapo. Kwa hata na mimi ningetoa maana zangu zingekuwa pia ni tofauti hivyo hivyo. Umeelewa kwa kitu? Yeah.
Kwa haraka haraka labda ni pesa kiasi gani umemchaji ama imetumika kwa kumaliza tattoo?
Affordable price ambayo hata wewe unaweza ukachora.
Sema affordable inamaanisha ni pesa kiasi gani?
Pesa yote ambayo mtu yote anaweza kailipia.
Ambayo ni
Ambayo ni affordable.
Inafika kwenye milioni.
Umecalculate. Ukishasema tunafika kwenye milioni, kuna mtu mwingine anaweza aka afford hiyo milioni. Umeelewa? Inawezekana ikawa more than au inawezekana ikawa less than. That's affordable. Mtu yoyote atakayehitaji tattoo anaweza kai afford. Kwa hiyo tukisema tukiweka kwenye numbers, kwenye figures, kuna mtu anaweza asi afford. Tukamtisha mtu ambaye hawezi ku afford. That's why I told you affordable. Mtu yoyote anaweza kaimudu.
Sema affordable kwa mtu ambaye anaweza kaimudu, kwa manufaa kwa yule ambaye anatazama, tuseme ni chini ya milioni.
Kwako wewe chini ya milioni ndio unaweza ukawa hauimudu, ndio unaweza kama unaimudu, umeelewa? Kwa kama kwako chini ya milioni ndio unamudu, basi ni affordable kwako. Kwa mtu yeyote kitu chochote anachokiafford, umeelewa? Affordable price, hii sio fixed price.
Ni comment za aina gani nyingi sana umezipata mara baada ya hii tattoo?
Nyingi ni congratulation kwa upande wa wasanii wenzangu, wamenipongeza sana kwa sababu pia ku afford kuchora hiki kitu sio kwa upande wa pesa tu, hata huo muda mtu kukaa muda mrefu kama hivyo kuvumilia kupata hiki kitu nao ni changamoto kidogo, umeelewa hiko kitu? Ya, kwa watu wengi wamenipongeza hivyo, simu nyingi zimeita, watu wengi wametaka kazi zaidi ya zaidi na zaidi na zaidi. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.